Ladies and gentlemen, brothers and sisters, mabibi na mabwana. Najua watu wengi mmefurahi sana kunisikia tena nikiwa hewani. Mr. MIDDL Middle Simba, haya ndo majina yangu, and once again nimerudi on air baada ya kukaa kimya au baada ya ukimya wa miezi kama miwili hivi. Hatimaye nimerejea hewani. Walipanga kunimaliza lakini nimefufukia kusikojulikana. So Mwenyezi Mungu ni Mungu mkubwa sana. Nilikaa kimya kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Good news ni kwamba nimerejea hewani na sasa rasmi zitakuwa ni habari juu ya habari. Jumbe zenu nilizipata, watu walikuwa wakilalamika sana, Middle Simba mbona kimya, Middle Simba hivi, Middle Simba vile, au umerogwa na baadhi ya wasanii ambao waga unawafungukia ukweli, nini hasa kimekukuta? Jamani, ni changamoto ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini good news, na hili ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba nimerejea tena hewani na sasa ni mchaka mchaka, ni habari juu ya habari. Najua mlimisi sana kusikia habari za wasanii wenu mwapendao zikitangazwa na sauti hii yenye mamlaka na yenye ladha ya kipekee. So ladies and gentlemen, brothers and sisters, I am back. Na nimerudi na uchambuzi wa kina haswa na kilichojificha nyuma juu ya ugomvi wa Mbosso pamoja na Diamond. As you know, kilichotokea siku mbili tatu hivi hapa nyuma mitandaoni huko kulichafuka, ilikuwa ni Mbosso na Diamond, Mbosso na Diamond. Nini kimetokea? Imekuwaje Mbosso na Diamond wanagombana? Imekuwaje wanarushiana maneno? Imekuwaje wanaandikiana jumbe nzito? Imekuwaje wanaandikiana jumbe ndefu kama ese ya Ngoni Migration? Imekuwaje tena? So nimekuja na uchambuzi wa kina na usiyoyajua utayajua hapa. Kabla sijaenda kuchambua ugomvi wenyewe, maana wengi mliona yale ambayo yaliandikwa na sitaki kuyasoma, kwa akili yako tu ya kawaida. Tangu lini ukaona Mbosso ni mgomvi? Tangu lini ukaona Mbosso ni mtu wa kugombana gombana? Tangu lini ukaona Mbosso ni mtu wa kurushiana rushiana maneno? Ujiulize kwa nini safari hii amerushiana maneno na Diamond. Na upande wa Diamond, hujiulizi kwa nini Diamond sio mtu wa kutaka kuwajibu sana wapinzani wake au watu ambao huwa wanamshambulia kwa maneno makali, akihofia kuwapeleka mjini. Mara ngapi Harmonize amejaribu kumchokonoa Diamond Platnumz ili Diamond hajibu, lakini hakujibu. Kwa nini amemjibu Mbosso? Tumia akili. Wataalamu wa mahesabu wanasema hapo sasa una cross multiplication, kilicho nyuma au kilichojificha nyuma ya ugomvi ule ambao mliushuhudia mitandaoni baina ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Swala ni moja tu, inaweza ikawa ilikuwa ni mpango mkakati, mpango mkakati wa either kumfanya Mbosso awe mkubwa au either wana jambo lao nyuma ambalo wao wanalifahamu, hatuwezi tukajua, lakini kwa asilimia kubwa zilizojificha za chini ya carpet inasemekana kwamba ulikuwa ni mpango mkakati. Nadhani wote mnafahamu kile ambacho kimetokea majuzi hapa siku mbili tatu zilizopita baina ya Mbosso na Diamond Platnumz. Mbosso alianza kumrushia maneno Baba Levo akiandika jumbe ambazo zimetafsiriwa na Diamond kwamba anahisi pengine Diamond na Baba Levo wanamuonea wivu. Diamond akaandika jumbe nyingi sana. Aliandika jumbe sio nyingi tu, jumbe ndefu. Diamond kweli ni wa kukaa kupoteza muda, anaandika ujumbe wa kwanza. Mimi unajua hata nilikuwa nachoka kuzisoma, sio? Ujumbe wa pili, ujumbe wa tatu, ujumbe wa nne, ujumbe wa sita. Kama ese ya Ngoni Migration for nothing. Hivi hivi tu ili ampeleke mjini mtu ambaye anahisi anamchukia? Hapana. So kuna kitu kilikuwa kimejificha nyuma ya pazia. Na Mbosso kama nilivyokuambia hapo awali, sio mtu ambaye anapenda sana kugombana gombana, lakini ujiulize kwa nini safari hii aliamua kunyanyua jambia na kumshambulia Diamond Platnumz ambaye ni alikuwa bosi wake. Ni mtu muhimu sana kwenye maisha ya Mbosso. Amemtoa Mbosso kusikojulikana, amemleta kwenye sehemu ambayo watu wanamjua. Ujiulize kwa nini. Asilimia kubwa inaweza ikawa kweli ulikuwa ni mpango mkakati. Hii video sasa unajua inanichekesha sana. Hii video yani inaonyesha chuma baada ya kuchokoza pande ya huku na pande ya huku, sasa kimelala, kimechoka. Kimepoa. Baba Levo amepoa. Chuma kimepoa, kimepumzika baada ya kuchonganisha pande ya huku na huku. Jamani, kitu kingine ambacho kinaonyesha huenda hii au huu ulikuwa ni mpango mkakati. Hivyo unajua Diamond still up to now bado amemfollow Mbosso, na Mbosso still up to now bado amemfollow Diamond. So bado yani inaonyesha wana heshima ya hali ya juu. Lakini si hivyo tu, Mbosso kama kweli Baba Levo alikuwa ameharibu, sijui nisemeje, ameharibu pengine career yake au ile project yake, basi angemunfollow, lakini huwezi amini up to now Mbosso still bado amemfollow Baba Levo. So za chini ya carpet, huenda ugomvi wa Diamond Platnumz na Mbosso Khan ulikuwa ni mpango kazi.
Can you imagine?
Kuna mpango kazi nyuma yake, huenda ilikuwa ni kiki. Kwa Kiswahili cha sasa watu wengi husema hivyo. Kuna asilimia kadhaa kwamba ilikuwa kiki, lakini kuna asilimia huenda ilikuwa sio kiki na walitofautiana kweli. Na huenda maneno ya Mbosso aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram yalimchafua Diamond kiasi kilichompelekea Diamond Platnumz kukasirika na kuamua kumjibu vile. So kuna asilimia kama 70 hivi mimi naipa inaweza ikawa kiki, asilimia 30 inaweza isiwe kiki, huenda ilitokea kweli walitofautiana na vitu vingine kama hivyo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time. Hii ni good news, mwambie jirani yako kwamba right now ni mwendo wa bumper to bumper, weka to weke. Mr. MIDDLE Middle Simba nimerudi hewani. Bye bye till the next time.
Inakaa kichwani. Ngoma inakuwa. Alafu kuna anaimba ukaka. Ana talent huyu. Kama mtu fulani anaujua muziki.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Halfway there, we can focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous and brave. When I'm with you.